Majina naitwa Wakili Edson Kilatu, nilikuwa namwakilisha wakili msomi Jeremia Mtobesya katika kesi ambayo ilifunguliwa na chama cha NCCR-Mageuzi dhidi ya OCD wa Ilala, RPC wa Ilala, IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, ambayo katika kesi ya msingi chama cha NCCR-Mageuzi ilikuwa inahoji uhalali wa zuio ya kutumia na kutekeleza haki yao ya kikatiba na ya kisheria ya kufanya shughuli za kisiasa ambazo zinaruhusiwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii. Sasa wakati kesi imeanza, upande wa serikali waliweka pingamizi, na pingamizi hilo ambao walileta walipinga kwa maana kwamba wenyewe wanasema haikuwa sahihi kufungua shauri hili kwenye ngazi hii, kwa sababu wanaamini kulikuwa kuna hatua nyingine ambazo ingeweza kuchukuliwa nje ya utaratibu wa mahakama ili kuweza kupata hiyo haki ambayo wamekuja kuitafuta kwenye mahakama. Lakini upande wa NCCR wenyewe bado wanaamini kwamba kuja kwenye mahakama ilikuwa ndio sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba chombo chenye mamlaka ya kuweza kutekeleza na kusimamia haki ambazo zipo kwa mujibu wa katiba na mujibu wa sheria za nchi hii ni mahakama. Lakini hata hivyo, bahati mbaya kwa siku ya leo Mheshimiwa Jaji Geta ambaye ndio anasikiliza shauri hili alikuwa bado hajaandaa maamuzi haya. Kwa hiyo kesi leo imeahirishwa na hivyo imepangwa kuja kuendelea tena siku ya tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2022 saa 5 asubuhi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.